Labda nitoe ujumbe mfupi sana kwa vijana. Miaka miwili iliyopita nilihudhuria mkutano mmoja wa kimataifa na kwenye mkutano ule nilikutana na mshiriki mmoja anatoka taifa la China. Sasa wakati wa breakfast nilimuuliza swali kwamba tunaona China inaendelea kwa haraka sana, nini siri ya mafanikio ya China? Yeye akaniambia kwa kifupi tu kwamba tunaendelea kwa haraka kwa sababu serikali yetu imejifunza kusikiliza makundi mawili, teknolojia na vijana. Ilinifikirisha sana, teknolojia na vijana. Kwa hiyo na mimi ujumbe wangu asubuhi hii kwenu nyie vijana, na nafurahi tumekuwa na hii annual forum kwa ajili ya vijana. Mambo mawili kwa vijana. Moja, lazima tujenge taifa la vijana wanaojiamini, vijana ambao hatudeki. Mnafahamu kudeka? Sio kila wakati tunasema serikali haijanifanyia hiki, serikali haijanifanyia kile, unatembea na bahasha, umekuwa frustrated. Lazima kufikiria. Kwa mfano tunakuja hapa Dodoma kutazama pia hata fursa za kuweza kujikwamua katika maendeleo. Lakini la pili, pia tuache kulalamika lalamika sana. Kwa hiyo tulalamike kidogo, kazi iwe mingi, si ndio? Tukifanya hivyo tutatoboa. Kwa hiyo mambo mawili, tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa maarifa, na tukichanganya hayo yote tutaenda mbele. Kwa serikali tunaamini kabisa kama vijana tutakapojipanga vizuri zaidi, tukiwa na ajenda, tukiwa na maono, tukiwa na mipango mizuri ya kusaidia taifa letu kwenda mbele, tunaamini kabisa watatusikiliza. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, na mimi nawashukuru sana. Tutumie hizi siku mbili vizuri na Mungu atubariki sana. Asanteni sana.